Yes, karibu sana kwenye Key Day, karibu sana kwenye show za Aziz Ki, karibu sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na karibu sana ni kusogezea zile taarifa ambazo zinahusu michuano hii. So tayari kikosi cha Dar es Young African kimekwisha kutoka kuelekea mchezo huu hapa, na nimeona ni kusogezea ufahamu ni mtu gani ambaye anaanza na ni mtu gani ambaye anatokea benchi, lakini kubwa zaidi ni kusitu kwamba usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Skudu Makudubela leo yupo kikosini. Je, atacheza au ni kitu gani ambacho kitatokea? Bwana, twende sambamba. Kikosi kipo hivi hapa. Golikipa asimama Djigui Diarra, namba 2 Yao Kouassi, 3 Lomalisa, Dickson Job, Baka, Khalid Aucho, Jesus Moloko, Mudathir Yahaya, Kennedy Musonda, Aziz Ki mwenye siku yake leo pamoja na Max Nzengeli. Hawa ndio wale wachezaji 11 ambao wanaanza leo kwenye kikosi cha Dar es Young African dhidi ya Al Merrikh Sports Club. Lakini kwa upande wa substitution kuna Msheri, kuna Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Zouzoua, Sure Boy, Skudu Makudubela na Clement Mzize pamoja na Konkoni. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa leo. Hapa umeweza kumuona Skudu yupo kwenye, nikukumbushe pia kwenye mchezo dhidi ya Namungo pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye sub, lakini ndo hivyo hakuweza kuingia wala kuonyesha chochote kile. So tutegemee na leo kama ataweza kuingia au vipi. Kikubwa zaidi tuendelee kusikilizia kile ambacho kitaendelea au kitajiri kunako michezo au mchezo huo hapo. Lakini pia ngoja nikusogezee baadhi ya comment za watu kadha wa kadha ambao wameweza kucomment kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye ukurasa wa Yanga. Mechi ya CAF Champions League ni leo, hao majirani zetu wa kesho ni tamasha la kusherehekea matokeo yetu ya leo. Comment ya Sajay, ukiona Pacome kanzi ya benchi ni mtego huo hapo. Leo tunashinda. Mwingine ameandika nje ntiti ndani ntiti. Mwingine ni ameandika all the best champions inshallah, kila laheri timu ya wananchi. Mwingine ameandika kila laheri, akamaliza na emoji za Yanga. Mwingine all the best my team, leo sio tu ushindi bali ni ushindi wa magoli mengi. Super Bowl himself ameandika bora leo striker mmoja, na ningefurahi angeanza Konkon, ila basi kwa kuwa kocha hajamwamini. Moloko wa nini sasa? Kwenye kikosi hichi mpinzani lazima alie. Makolo ataanza kulia usiku wa manane, au sio? Mwingine ameandika waziri wa raha Skudu Makudubela, kazi ya kumtagi pale. Mwingine akaandika all the best my team, kila lenye kheri leo upande wetu insha Allah. Kila la kheri wananchi, chama la ushindi, ushindi ni muhimu leo. All the best members, kila la kheri Yanga Afrika, hakikisheni Skudu anacheza leo, msizingue. Watu wanamtaka Skudu Makudubela, wajue ni kwa namna gani ambavyo ataweza kuifaidisha timu yake. Lakini mwingine ameandika hivi, siku hizi Kibwana Shomari hapati namba kabisa, akamaliza na emoji za kulia. Leo ni siku ya kuchukua heshima zetu kwa nguvu. Makundi ni lazima, weka like kwa kikosi cha mabingwa hapa jeshi, all my best, all the best my team, wa Sudani wamekwisha. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuandikwa kunako page ya klabu ya Yanga. Mwingine ameandika daima mbele nyuma mwiko, Mungu ibariki Yanga Africans mbele. Daima mbele nyuma mwiko, mauaji Yanga inaenda group stage. Like hapa kikosi kizuri sana, all the best our club, ni hakika ikawa mwendelezo wa ushindi. Emoji ya moto ikamaliza hapo. Alhamdulillah, kila lenye heri timu yetu Yanga Afrika. Pacome wapi? Emoji za moto zikaendelea pale. Kila laheri leo chama langu Yanga African dhidi ya Mtikila. Yes, tupe kibali baba. Huyu ameweka dua yake hapo na mengineo mengi. So bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Ni follow pale, unyama tuzidi kuwa ni mwingi zaidi. Till next time. Next time.